Asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Zipora Mushiga na nimeokoka. And I'm happy this morning to know that my name is in the book of life. And I am happy to know that the Lord is my savior and this far he has been Ebenezer. Matangazo yetu ni kama ifuatavyo. We want to appreciate everybody for the contribution on Sunday. Mlifanya kazi mzuri, tujipigie makofi. Then coming Friday 19th is our kesha. Kila mtu ajitolee tukuje tukeshe pamoja. Then we have our midweek services from Monday to Friday. We have our morning prayers from 5:30 to 7 a.m. and lunch hour services from 12:30 to 2 p.m. pale kanisa ya town. And on Tuesday we have our prayers fellowship, which is 5:30 to 6:30 p.m. Then on Thursday we have the midweek service from 5:30 to 6 to 6:30. And today the Sunday service is order. We have the early service that is yenye tuko nayo sahi from 7 to 9 a.m. Then from 9 a.m. to saa 4, there are three services going on. We have the Sunday school, the youth service iko pale juu. Ukiwa mgeni ukuje, youth wanakutana pale na Sunday school wanakutana hapa ndani. Then there is the intercessory prayers ziko na hapa, kwa hivyo ukikuja usisikie kama umewachwa. Then from 10 p.m. to I mean 10 a.m. to 1 p.m. tuko na main service, na that is the order of our Sunday services. Then ningetaka kuuliza kama tuko na wageni among us. Kama wewe ni mgeni, your first time to fellowship with us. Hakuna mgeni, inaonekana sisi wote ni wenyeji, tujipigie makofi. Na hayo ndio matangazo yetu kwa sasa. Nawashukuru kwa kunisikiza. And at this juncture, I want to invite our chair lady. Sijui kama amefika. Okay, kama hajafika, nita invite our minister tumkaribishe.
Amen. Si ni vizuri tuweze kuappreciate kiongozi wetu asubuhi ya siku ya leo. Let us appreciate her well. Amen. Mungu wetu aweze kutubariki sana kwa sababu ya kuingia katika ibada hii, na leo ni ibada ambayo tunaongozwa na wamama. Bwana Yesu asifiwe. So today is a women's service, ndio maana unaona wanatumika katika vile wanatumika, na inakuwa ni baraka kwa Bwana, na tunafurahia kwa vile wanafanya na vile Mungu anaendelea kuwasaidia. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kutubariki sana na aweze kutenda mambo mema kwa sababu ya kuingia katika ibada hii, na kwa sababu tumeshapatiwa mambo yote, matangazo, tumesifu na kuabudu. Si ni vizuri tu tukaweza kupata nafasi ya kujitayarisha kwa sababu ya ibada hii, ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuweze kuinuka katika miguu yetu na tukaweze kutayarisha mioyo yetu, tukapate nafasi hata katika hali ya kumwabudu Bwana, na tumwambie Bwana ya kwamba anastahili, ya kwamba vile tunatumika katika siku ya leo, kwa sababu sisi wamama, sisi ni foundation kubwa katikati ya jamii zetu. Ni vizuri kupata tu nafasi kuomba na tumwambie Bwana ya kwamba tunaomba Bwana ya kwamba utaweza kutembea pamoja nasi katika ibada hii. Tunaomba ya kwamba haitakuwa tu ni ibada ya kawaida. Wamama wanapotumika, si ni vizuri tu kainua mikono yako umwambie Bwana ya kwamba tunaomba neema yako Bwana itaweza kutushukia. Watu wanapopata nafasi ya kuinua jina lake Bwana, tunapoongozwa katika kuabudu, tunapoongozwa katika kusifu, tunapopata hata katika kusikia neno, si ni vizuri tumwambie Bwana ya kwamba ibada hii wamama wanapotuongoza itakuwa ni ibada ya kipekee. Hii si ibada ambayo ni ya kawaida, inaweza kuwa ni siku ambayo ni ya kawaida, lakini before our God this is a special service. Na kuna baraka tunapoingia katika ibada kama hii. There are things that our God is preparing in our lives. Na ni vizuri kumwambia Bwana ya kwamba tunatayarisha mioyo yetu Bwana, Ya kwamba utatembea pamoja nasi ukaweze kutushukia katika ibada hii. Achilia neema yako Bwana, achilia nguvu zako Bwana katika ibada hii. We are praying that we shall have an open heaven. Tunatangaza ya kwamba ibada hii tutaweza kufungukiwa na mbingu. Kuna baraka ambazo zitaachiliwa katika ibada hii. Kuna mahali ambapo mioyo yetu itaweza kuinuliwa. Kuna mahali ambapo hali zetu zitaweza kubadilika. Baraka za Bwana zikatembee pamoja nasi. Si ni vizuri tukamwambie Bwana, sisi kama wamama katika ibada hii kukawe na miujiza ambayo itatendeka, kwa maana Bwana ametuteua katika siku ya leo tukatumike katika njia zake, tukatumike katika mapenzi yake. Let us pray unto our Lord, na tumwambie Bwana ya kwamba tunatarajia kutoka kwako. We are expecting from you, our God. Katika ibada hii tunatarajia kutoka kwako Bwana, ukapate kutuinua, maisha yetu ikabarikiwe, familia zetu zikabarikiwe. Si ni vizuri tu tukaweze kunena baraka katikati ya jamii zetu. Sisi kama wamama tunashikilianga sehemu kubwa, tukaombea watoto wetu in this season. Tuambie Bwana, tunalia kwa sababu ya watoto wetu, tunalia kwa sababu ya wajukuu wetu, tunalia kwa sababu ya wazee wetu. We are standing in the gap on behalf of our families, ya kwamba familia zetu zitabarikiwa, familia zetu zitainuliwa, watoto wetu watabadilika. Hata wengine wanaporudi shule siku ya kesho, tunatangaza baraka za Bwana, tunatangaza amani ya Bwana. Watoto wetu ambao wanafanya kazi mahali tofauti tofauti, si tukawanenee baraka ya kwamba Bwana atawalinda. Wengine wakiwa mashuleni, neema ya Bwana ikawe juu yao, Bwana akaweze kutawala in their lives. Maana Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu. Tunakuinua Bwana, tunakupenda, tunaliheshimu jina lako Bwana. Si ukaingilie familia zetu, ukaingilie jamii zetu. Tunatangaza amani in our families, tunatangaza upendo in our families, tunatangaza umoja katikati ya jamii zetu, na ya kwamba jamii zetu zitazalisha, zitazalisha. Tunapofanya kazi, we shall be fruitful. Our God, tunatangaza ukuu wako Bwana katikati ya jamii zetu. Bwana ni asante, asante kwa ukuu wako. Asante Bwana, kwa maana wewe ndiye kimbilio letu. Hakuna kama wewe. Jina lako likainuliwe, jina lako likaabudiwe Bwana, hakuna kama wewe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, yes, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Ambie Bwana maombi yangu, maombi yafike kwako Bwana, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja, Bwana wangu, nifanane nawe, Nifanye, yes, kama wewe unifinya. Yes, our God. Nifanye kama wewe unifinya. Our God, nifinyange wakini tazama wakuone we. Yes, our God. Nifinyange Bwana wangu we, nifinya wakinitazama, wakuone we. Yes, unifinya, nifinyange Bwana maombi yangu, maombi ya. Wacha tumwambie Bwana ya kwamba maombi yetu ikamfikie Bwana. Uliobondeka utadala, ni kiu ya, ni haja yangu Bwana, nifanane na yes, nifanane, nifanane, wakini tazama wakuone wewe Bwana, unifinyange Bwana, wakinitazama, tazama wakuone. Yes, our God, unifinyange. Situweze tu kufanya hilo ombi asubuhi ya siku ya leo. Tumwambie Bwana ya kwamba tufinyange ndani ya mioyo yetu, tufanye Bwana jinsi upendavyo, that our God shall make us in his will. Bwana atatutengeneza jinsi yeye anatamani. Bwana akituunda, Bwana akitutengeneza, tutafanyika kile anatamani. Hey, one of the things that God told Jeremiah alipomwambia that you can go to the potter's house, hey, na uweze kutazama jinsi anavyofanya kazi. Na akamuuliza Jeremiah, je, si mimi ninaweza kufanya vile anafanya? That I can make you to be what I desire. Si tumwambie Bwana ya kwamba sisi kama wamama, sisi kama wazee, sisi kama vijana, asubuhi ya siku ya leo tumwambie Bwana tufanye jinsi upendavyo, tutengeneze Bwana ndani ya mioyo yetu. Bwana akatufanye mahali ambapo anaona tuko na mawaa, mahali ambapo anaona hatujakamilika, si Bwana akatukamilishe katika ibada hii. Neema ya Bwana ikawe juu yetu, ya kwamba hali zetu zitabadilika, that our God will make us according to his desire. Bwana akatutengeneze jinsi anavyotamani. Asante Bwana. Wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane. That is our prayer this morning. Let us appreciate our God. Katika ibada hii tuweze kupigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa sababu askofu ameweza kufika, let us appreciate our bishop and our mom. And so appreciate Pastor Ben kwa makofi mazuri. Na sasa tuweze kuweka makofi yetu kwa pamoja as well kama wa bishop anapotuletea neno asubuhi hii ya siku ya leo, tuweze kumpigia makofi, makofi na shangwe na vigeregere.
Nasema Bwana asifiwe. Tunaweza keti kidogo. Leo ni siku ya ibada ya wamama, lakini Chairlady ameni hijack. Nilikuwa nafikiria wamama wataendelea kila kitu, lakini tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako na wageni in the main service, na kwa hivyo hata mimi ni mama tu. Mchungaji yeyote ni mama, maana anazaa. Si ni kweli? Ya, sasa nashukuru Bwana. Nataka kuleta neno kidogo this morning. I share with you several thoughts. 2 Timothy chapter number 2. 2 Timothy chapter number 2. Nataka kuongea habari ya kuwa soldier. Soldier si the same as police. Nafikiria iko na tofauti. Tungekuwa na mtu ambaye anafanya hiyo taaluma angekuja kutuelezea the difference between a soldier and a police officer. But ile neno limetumika pale ni askari kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Askari mwema, na nitazungumzia hiyo kidogo katika jina la Yesu. Biblia inasema kuwa askari mwema, to be a soldier, a good soldier. Na of course mnajua kile nitazungumzia sana ni the hardening process. Hardening process of a soldier. Amen. Hardening process ni kusema kile askari anapitia ili awe askari mwema. Hauwezi kuwa tu askari mwema na uwe soft. So Bible inasema, let's read from verse 1. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Sasa ni Paul ako na uhusiano na his son in the faith anaitwa Timothy, anamwambia awe na nguvu. Bwana asifiwe sana. Awe na nguvu katika Bwana. Na kuwa na nguvu si kitu ya kawaida, ni kukaa ukijitia nguvu. Nikikwambia pokea nguvu na nikufundishe habari ya kuipokea hiyo nguvu, ni mambo mawili tofauti. When I tell you be strong in the Lord, unaweza kuniuliza how. And so this morning nitakuonesha habari ya the hardening process, how you can become a strong soldier, askari mwema ambaye anaweza kutetea Yesu na ashinde all the difficulties in life. Verse 2 inasema, and the things that you have heard from me among many witnesses, commit these things to faithful men who will be able to teach others also. Anajaribu kumwambia kwamba a good soldier or a good son anajifundisha kutoka kwa baba yake. Hallelujah. Huwezi kuwa a good soldier, huwezi kuwa a good son unless you draw from your father. Na kila mtu anakaa kama baba yake, either kiroho ama kimwili. Physically ukiangalia watu wengi, they look like their fathers in many areas. Sasa namwambia kuna mambo ambayo nimewekeza ndani yako as a father, na ningependa hayo mambo upeleke kwa watu wengine ambao ni waaminifu kama wewe. So every soldier, every son, Draws from the Father. Amen. Hebu uliza jirani yako, baba yako ni nani? Ogeni kidogo asubuhi, muulize baba yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi kanisani hawana baba. They don't have fathers spiritually or even physically. Kuna watu ambao walikataa hata wazazi wao. Si mnajua hivyo? Sema that is not my father, hata simtaki. Hasa kama unaishi hivyo, utakuwa na kasoro nyingi. Na diposa katika church huwa tunataka watu wengi warejee, si ndio? Warejee kwa wazazi wao. Unarejea kwa your parents wakiwa wako hai, unarejea kwa wao. Na Bible inasema wakati wa mwisho, hiyo ndio itakuwa the spirit. In the book of Malachi inasema wakati wa mwisho Mungu atahakikisha ya kwamba mababa na wana wanarudiana. Praise God. Sons and fathers, children and their parents wanarudiana ili kuwe kuna nguvu. So this morning Bible inasema kile ambacho umesikia kutoka kwangu mbele ya mashahidi wengi upokeze watu wengine. Look at verse 3. Verse 3. Nasema you therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Lazima ni wageni tu mnaweza tu kuwapokea tu, kuna shida. It is okay. Wala si ni wageni tu wale wanakuja kuhubiria ibada ya kina mama, which is fine. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Na kwa hivyo soldier ameandikwa hapo. Nirudishe tu verse 3. Soldier ameandikwa hapo, you therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Mkumbuke anasema be strong in verse 1, uwe na nguvu. Alafu mstari wa pili anasema mambo ambayo nimekukabidhi ukabidhia watu wengine, because good sons or good soldiers, they draw from their father, na their fathers are trainers. Fathers mostly are trainers. Ukiwa na baba mzuri atakutrain. Atakutrain kufanya mambo tofauti tofauti, either kanisani ama katika hali ya dunia. Baba ni trainers, they train. Bible inasema train a child in the way they should go. Hiyo njia ya kutrain ni njia ya baba. Baba ndio wanatrain watoto, wanawatrain kufanya mambo fulani, wanawatrain in many areas. So basi anamwambia as a soldier you must endure hardships. Sasa lugha inabadilika, anamwambia lazima uwe mgumu. Hii dunia inataka watu wawe wagumu. Semeni amen. Ukiwa soft soft hivi, Mkristo soft, watu ambao muna tunaweza sema hohehahe, uko tu umeboeka, hii dunia itakuwa mzuri kwako. Mtu yoyote ambaye ameitwa na Mungu na anataka baraka za Bwana lazima awe na mambo ambayo atakayopitia. Na hiyo hardening process ndio watu wengi huwa wanakataa. Huwezi gumishwa na mambo soft, unagumishwa na mambo magumu. Praise God. Ni mwake igua. Si mambo soft inafanya mtu awe mgumu, ni mambo magumu. Unakosa pesa, unavumilia kwa Yesu, alafu siku moja pesa zinakuja. Semeni amina. Yeah, imagine. Unakosa chakula, unavumilia, hauibi na haunyang'anyi mtu yoyote. Finally Mungu anakupatia nini? Chakula. Unapitia hali gumu ya maisha ya ugonjwa. Hiyo si vita, hiyo si kumaanisha shetani yako kinyume na wewe. Ni hardening process. Maana soldiers must be trained. Lazima watrainiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Anamwambia mambo ambayo nimekuambia na wewe umeyapitia, ufundishe watu wengine ambao watakaofundisha watu wengine. And he tells them, endure hardship. Pitia nini? Simama na upitie mambo magumu, na ukisimama finally utatokea ukiwa a very good soldier. Praise God. So nimesema ukiwa soft, hii dunia uwe very soft, haitakuwa friendly kwako. So you must be hard. Eh? Ambia jirani uwe mgumu. Andu mundu mumu, mundu wiyumitie. Huku kwa Yesu hakutaki watu wanacheza cheza. Ukicheza cheza kwa Yesu utatoka. Utatoka tu. Utaangalia watu, angalie dunia, uangalie hivi na useme ai, mimi naona kwa Yesu hakuna ile raha tuliambiwa. Na tuliibiwa wimbo. Kwa Yesu kuna nini? Ati kuna raha tele.
So hiyo hardening process lazima mtu apitie. Praise God. Na let me show you two or three things ambazo zinafanya mtu awe hardened na awe a good soldier. The hardening process of a soldier, number one, kuna delayed answered prayers. Nataka tu note hiyo vizuri sana kwa utukufu wa Bwana. Hardening process of a soldier, hardening process. Kitu ya kwanza, ukiona maombi haijibiwi, umeomba na maombi haijibiwi, si kumaanisha Mungu hasikii. Kuna mwaka mzima hapa tumeita mwaka wa answered prayers. Maybe uliomba, maybe uliamini Mungu, kitu itatokea. And then hata saa hii bado unagojea. Does it mean Mungu hajasikia? Mungu amesikia. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu ako absent? Hapana. Lakini soldiers, good soldiers, wanaenda through a hardening process, enduring hardship. Hebu weka Kiswahili tuone, enduring hardship. All right, let's see this. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. That is a word. Ushiriki taabu pamoja nami. Sasa na wewe ni soldier. Soldiers lazima wapitie kitu kinaitwa taabu. Hiyo ndio tunaita the hardening process, hardships. So when you see delayed answers for your prayers, uone maombi yako haijajibiwa, ukumbuke hauko peke yako. Yesterday kuna mama alizungumzia wamama hapa akawaambia you are not alone. Wale wamama huwa mna miss mikutano, you miss a lot of encouragement, na hatupangagi maneno kama hayo ili tuji encourage sisi. Huwa tunapanga tuna encourage watu wengine. Alisema you are not alone, hauko peke yako. Kwa mfano, when you see maombi haijajibiwa, kumbuka Abraham, baba wetu wa imani. Amen. He's a good soldier, anaitwa the father of faith. Aliahidiwa na Mungu mtoto na ikamaliza miaka nyingi sana kabla ya ile ahadi kutimia. What was God doing with Abraham? Alikuwa anafanya nini? Anampitia tests. Anashikilia maombi yake hajaijibu ili Abraham awe na ushuhuda. Bwana Yesu atukuzwe. Abraham and Sarah, you know their story. Na unajua habari ya Joseph, anaona ndoto akiwa mtu mkubwa, lakini kule mbele miaka mingi inapita. You see, hiyo maombi haijibiwi siku hiyo ameona ndoto. Kuna watu wengine mnaona ndoto leo na unasema I claim it now, eh? Nimeipokea. Kama mtu mmoja aliamka akaniambia ameamka akaona akiwa na mapesa nyingi. Ushaikuota ndoto kama hiyo? Yaani amezungukwa na mapesa nyingi, money. Anaamka anasema wewe mimi leo ikifika jioni nitakuwa na hizi pesa zote. Goja goja. Hata leo hana. Lakini hiyo ndoto inaweza kutokea. Simseme amen. Yeah, unakuwa hardened. Unaona picha kule mbele, lakini hiyo picha haitokei saa hii. Kwa sababu Mungu anataka kuwa na askari wema. Na askari wema wanapitia kitu kinaitwa hardening process. Muuliza wale soldiers wanakuwa trained. Police officers na wanajeshi. Hawatrainiwi na njia rahisi. Hata kuna watu wengine wanaendaga huko wanatoroka. They run away. Maana wanaona ile tizi wanafanya, ile bio wanakimbia, zile chakula, ile kazi wanapewa, anasema no, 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 sikukuja kumalizwa. Na ni miezi 9 tu. Only 9 months apite, aende pass out alafu akue askari. Lakini hiyo miezi inakuwa ya hardening process. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwa mkutano mwingine jana na kuna watu next month tuko na mkutano mkubwa Interdenom pale Ihura Stadium 7th mwezi wa 8 I mean. Na the leader of that meeting akasema tutakuwa na police officers, tutakuwa na watu wa army, tutakuwa na wanajeshi watakuja kutusupport katika security. Lakini akasema they cannot come, hawawezi kuja hapa mtrain pamoja na wao, maana nyinyi ni civilians. Training yao already wamepita, wanajua kile wanafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tukitrain security, wale wetu tunawatrain security nini, wao hawezi, hawako hiyo level, washapita. Bwana Yesu asifiwe. Washapitia hardening process. Sasa sisi tunasema security yetu sijui ni nani, angalia huku, hata hujui kile unaangalia wakati mwingine. Wao wanajua kile wanaangalia, wametrainiwa, macho yao it is already trained. Sisi tukisema huyu ni security, huyu ni mtu wa security wetu, unaweza kushangaa sana ukimuuliza maswali ya security, ukute hakuna kitu anashika, lakini hawa wamepitia. Bwana Yesu asifiwe. Wamepitia kwa misitu, wamekimbia kwa bio, kwa milima, wamefundishwa kupiga kelele kwa aina fulani. So when you see delayed answered to your prayers, ukumbuke ya kwamba uko katika the hardening process. Number two, when you are rejected by people. Rejection. Watu kukukataa. Na ukiona watu wanakukataa, they refuse, they reject you, wanakupinga. Usiseme hata wale wa familia yako. You have your husband na mke wako, mke na mume wanapingana, watoto wanakuinukia. Usichukue ikiwa personal. Jua ya kwamba hii ni hardening process. Asifiwe Bwana. Unaona vita iko tu kwa nyumba yako. Bible inasema maadui ni wale wa nyumba ya mtu. Una realize ya kwamba hata kwa hiyo family you are still fighting. Usitoke kwa familia. Usiseme mimi sitaki Mungu. Simama hapo na upigane vita ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ujue unagumishwa. Kuna watu wengine hamujawahi pitia kitu ya kuwafanya masoldiers, waskari wema wa Kristo. Mnaibaga nyimbo tu, tabarare kwa Yesu, tabarare hakuna milima. Kwa Yesu hakuna shida. Mpaka wakati vita itakuja ndio tutajua wewe ni mtu wa aina gani. Haleluya. Sasa Wakristo wengine ni kuiba tu. Hosana. Unaona kila siku ni smile. Siku zote yeye, yani unaona ni mchezo wako nayo. Akistuliwa kidogo katika maisha, unaona anarudi nyuma. Kama mtu mwingine aliniambia ati hawezi kuja kanisa maana hakupata maziwa Mokoyo. Kukosa kunywa maziwa sasa ni kitu ya kukataza ukuja kanisa. Ati nimeenda Mokoyo nikakosa maziwa, sina kitu ya kunywa chai, kwa hivyo nikakosa kuja kanisa. Wewe ni mtoto wa aina gani? Wewe mwana wa muthemba ũrĩkũ wewe? Wewe ni laini gani ya soja? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumekunywa maji na tukasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Kunywa strong tea bila sukari, hauna problem. You are being trained, you are being hardened. Ili hata vitu zikikuja hautakuwa na malingo. Simuseme amina. Rejected by people, watu wanakukataa, watu wanakupinga. Unapitia mambo ambayo unashindwa ni nini kinafanyika kwenye maisha yako, na ni kwa family. Kwa kanisa kama hii unakuta kuna mtu ameamua atakuwa your enemy. Ameamua tu. So usijihesabu ikiwa personal, jiite askari. Nataka muwe very positive katika jina la Yesu. Jiite askari. Ukiona things are not working, a lot of rejection, a lot of opposition, unasema mimi ni askari, niko katika training. Semeni amina. Na ukipita hiyo mtihani utabarikiwa katika jina la Yesu. Lakini watu wengi wakiona oppositions, wakiona wanapingwa, wasema ai, mimi naona ni kama kwa Yesu kuna problem. Ni kama kwa kanisani ni kama hakuna baraka. Baraka iko, ni wewe unakataa training. Hakuna mtu amepitishwa na Mungu kwa Biblia ama katika maisha haya bila kupitia process inaitwa hardening process. Haleluya. Salimieni hivi katika jina la Yesu. Hakuna mtu amepitishwa. Niulizeni mtu yoyote amekuwa mkubwa hata duniani. Duniani. Hata wale hawajaokoka, they pass through things. Sasa Wakristo ndio wanataka kila kitu Yesu awabebee. Awabebee, nibebe, nibebeleze, tunaibagaje? Nibebeleze. Niongeleshe na sauti kama ya mtoto wewe. Kuna iba inaimba hivyo. Ati niongeleshe kwa sauti ya mtu. Utaongeleshwa na ya mzee. Utaongeleshwa na sauti ya boss. Asemeni, semeni amina. Nibebeleze, nifanye nini? Nibebe. Soldiers wabebelezwe.
Wabebwe. Ni lazima uwe mgumu. The violent shall take it by force. Semeni amina. So ati niongeleshe, inaitwa niongeleshe kwa sauti ya mtoto. Ati nyenyenyenyenye. Hey. Ni uigue sauti ya Ngai. Usikie, si ya mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanataka kubembelezwa sana. Wanataka maneno iwe rahisi. Hakuna hii dunia, hakuna. Enda shule uone kama ukibembelezwa na uongeleshwa na sauti ya mtoto kama utasoma. Na ubembelezwe ubebwe. Ni homework na assignment. Bwana asifiwe. Na vitu gumu, hata level yoyote ya masomo. Ati mtu anafanya degree unafikiria ni mchezo, masters. Muulize usikie. Hakuna kubembelezwa. Lazima usukumane. Naye Yesu anataka watu wa aina hiyo. Nafikiria kwa nini alichukua Paul. Alipick Paul, maana Paul alikuwa hardcore. Alimchukua tu. Akampika, akaona hii hardcore hii ambayo inapigania Wayahudi hivi na dini ya Wayahudi, huyu nikimchukua. Na ndio naona watu wote wale wanafaulu katika habari ya Mungu si watu soft soft, ni watu wagumu, watu wamepitia maneno. Bwana asifiwe. Wamepigwa, wakapigika, wakaanguka chini, wakaamka. Wakasema now it is my time now to fight. Soldiers. Praise God. Number 3. When you pass, wakati hii ni test hardening process, ni wakati unapitia mambo magumu. When you pass through difficult situation, you can call them difficult situations. Vitu ambazo unaangalia unasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Na mimi nikuulize, kwa nini sio wewe? Kwa nini unataka kupasi hiyo kitu kwa watu wengine? Unapitia jambo fulani unasema iende kwa neighbor. Neighbor si mtu. Yesu alichukua kikombe yake akasema, hii kikombe nitakunywa yote. Inaitwa the cup of suffering. Kikombe ya mateso. Na ninaongea hivi ili watu wawe soldiers. Si imeandikwa hapo kwa Biblia, uwe askari ushiriki taabu pamoja nami. Taabu, difficult things pamoja nami. So soldiers, they pass through difficult situations. Niliona training ya soldiers wengine wanaenda na magoti na mikono, ati na ni training. Wanapitia kwa kashimo, ka tunnel, karafati. Wanapitia kwa karafati. Unajua karafati? Hizo kupitisha maji, wanapitia huko na mikono na miguu. Wewe unataka kuwa mwanajeshi na wewe ni broiler. Unajua kuna watu ambao ni broiler, ama nilisikia wanaitwa chihuahua. Wewe ni mtu soft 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 tu. Wanapita, wanaenda na miguu na mikono na magoti. Wamebeba mizigo. Wamebebeshwa mizigo na alafu unataka kuwa ati mwanajeshi. Ukiona mwanajeshi unasema ningependa kuwa soja. Fikiria kwanza. Fikiria kwanza ile hali ambazo wanafanya nini? Wanapitia. Ciana cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. So when you this is a hardening process. Unapitia difficult situations. Zingine unasema this one lazima nitoboe hii, na unaenda na hiyo determination kwa mawazo yako ukisema hii, this one I must go through. Sitakwama. Daudi alisema hata kama napitia katika mabonde, bonde la mauti. Anasema anapitia huko kuna giza kubwa, almost to die, lakini anasema God is together with me. Mungu ako pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watu wanasema polisi wa Kenya hakuna kazi wanafanya, soldiers wa Kenya, wewe enda training. Uende training alafu uanze kuongea hivyo tuone. Hata kuna polisi mmoja aliniambia wanagojaga hii mnasema mgomo. Anafurahi. Akisikia ndio mnafanya mgomo, anajua atatokea akibizane na watu. Training yake afanyie training yake kazi. Ndio unaona wanagonga mtu vibaya. Because wanauliza wanataka kufanya practice. Practice. Si Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unapitiaga mambo magumu na unapitia mambo magumu, you are not a normal person. Wewe si mtu wa kawaida. Watu wa kawaida, civilians, hawapitiagi mambo magumu. Soldiers ndio wanapitia hard situations, difficult situations. Alafu wanatokea pande ile ingine wanafanya nini? Wakiwa washindi. Job alisema ni akishanijaribu nitatokea upande ule mwingine nikiwa kama dhahabu. Mungu hakusema shetani. Mungu akishanijaribu nitatokea upande ule mwingine nikiwa kama gold. Praise the Lord. Nasema Bwana asifiwe. Now this is it. Unapitia jambo na unasimama. Hao ni soldiers. Hallelujah. Then number 4, you go through lack. Mtu yote akikosa kitu katika maisha, you go through lack. Unakuta ya kwamba haupati. Hiyo inaitwa discipline. Utafanya nini kama umekosa vitu fulani? Solomon in the Proverbs alisema, nimekuomba jambo moja, unipe chakula ya kutosha nisiwe mwizi. Aliandika hivyo, nisiwe mwizi. If you don't have some things, kuna vitu ambazo umekosa, what will you do in your life? Hiyo ni swali mzuri ya kujiuliza. Yeah? Kuna mambo umekosa. Ningependa mjue wakati mwingine, wakati unakosa vitu fulani, unakosa ili uwe na discipline. Yeah? Umeajiriwa mahali na pesa ziko kwa mikono yako, na wakati huo hauna nini, mshahara haujalipwa, lakini pesa umepewa hapo upeleke bank ama upeleke umetumwa mahali fulani ama ukanunue vitu. Hiyo pesa iko kwenye mikono yako na wewe uko na deni. Uko na deni. When you have that lack, wakati uko na hiyo ukosefu, utafanya nini na hiyo pesa? Sasa ndio inaitwa discipline. Ukitumwa duka na mtu akutume kwa duka, ibaki shilingi 10, unarudishaga change? No kuuria ndiroria, unarudishaga change? Ati hapana. Kama hurudishagi change hauna discipline. Ni kumaanisha ukitumwa na 10,000 ibaki moja, hiyo 1,000 utaweka wewe. Sema nimeenda nikabagain. Kuna mtu aliniambia nimeenda nikabagain, na kwa sababu nimebagain hiyo kuku ilikuwa 5 600, nikauziwa 6 5 5 540. So 60 ni yangu. Mlikuwa biashara na huyo mtu aliyekutuma? Muma biashara? Wewe ni broker. Bwana Yesu asifiwe. Ni discipline hauna, wewe si broker. Lakini kama wewe ni broker na kama wewe hiyo ndio kazi yako na umetumwa, wewe umeajiriwa na mtu, amekuajiri nyumbani, amekutuma soko. Ukaenda ukakuta madharo imeanguka bei. Au ukaandikile karatathi yako ila mboga ni shilingi 20, si ni sawa? Ya cabbage ni shilingi 20 ama 30. Carrots ni 50 bob. Hii ukienda soko unakuta cabbage ni 15 na carrots ni 20. Unasema niĩ ngwĩrĩire ma, wewe si mzuri, wewe ni mtu mbaya. You don't have discipline. Hata mkiniangalia vibaya nitasema tu, kwa sababu najua watu wengine mnafikiria hiyo si mtihani kubwa. Ni mtihani kubwa. Wakati utaajiriwa mahali kuna unastahili uende ununue spares za 3 million. Okay? 3 million ama 2 million. Si utabakisha 300,000. Nyoka ashokia. Sasa lazima ukae hiyo level ya chini kama hauna discipline. Huwezi rudisha, unasema mimi ndio nimeenda duka. Mimi ndio nimebargain. Kumbuka ulitumwa. Praise God. Kuna mahali nimetumwa nchi nyingine mwisho wa mwaka imekwisha na nikapewa, unajua nikapewa pesa ya kutumia. Hiyo ilikuwa ya ministry. Lakini nilifanya hesabu yote, nilifanya kila hesabu. Tukikula hoteli tukaandika. Ile hoteli tulikoboa tukaandika. Nikarudisha. Akibishop akaniuliza unarudisha pesa? Nikamwambia sasa hazikuwa zangu. Akaniambia enda nazo. Afadhali upewe. Hazikuwa nyingi, hazikuwa nyingi zile zilibaki, lakini Weka risiti. Mnaniangalia ni kama nyinyi mko wazuri sana, eh? Unaweka kwa mfuko unasema Ngai nĩanjiguĩra tha. Wewe hauna discipline. When you go through lacks, wamama usifiche pesa ya mzee. Ona akorwo muthuri mwire sasa tumefanya hivi, nikaenda duka ulinipatia 300, nikakuta niko na change ya 56 shillings ziko hapo. Auliza unarudisha change ya nini kwani wewe ni mtoto? Mwambie kwa sababu niko na D, atakuamini zaidi na 500,000. Lakini kama unaenda hujawahi rudisha change. Nisalimieni wale hamjawahi rudisha change. Hujawahi rudisha change. Hata todo na mafataro. Uko na mahitaji, unafunika. Bwana asifiwe. Hata kama umetumwa na nani, hata watoto muwafundishe hivyo. Akienda dukani abaki na 5 bob, asinunue biscuit. Alete nini? Unamfundisha discipline ya pesa. Lakini wengine wanajua kobole. Anunua hapo switi kadhaa. Huyo mtoto unamfundisha kutokuwa mwaminifu wakati wa lack. Akiajiriwa mahali akute pesa zimekaa vibaya, acha nisumie hiyo jina, atazichukua. No agacioya to ti muthomithie gukorwo na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na hiyo sio kuwa mbaya, hiyo ni kufundisha watu some disciplines. So when you go through lack, namalizia tu hapo. Praise God. So rĩrĩa mũndũ aga kĩndũ, hata wadugu wale mko hapa youth, if you don't have a wife or you don't have a husband, na wewe si mgonjwa, ni sawa, you can abstain. Hiyo ku abstain from sex, eh? Usifanye fornication, hiyo inaitwa discipline. Discipline. Kama wewe ni mzee na mke wako hayuko area hizi na hauna discipline, zipi yako huwezi kukaa juu. You have a problem. The same case with women. Sisiongeleshi tu wadugu peke yake. Lazima uwe na discipline ya sex, discipline ya kukula. Wakati kumekosekana chakula, tuseme mko watu watano. Alright, umeenda ukakuta kuna party. Msalimieni hivi watu wa buffet na watu wa self service. Ni self service na wewe ndio uko mbele ya laini. Hauna adabu. Kama utajaza hiyo sahani kuku peke yake na nini nyingine unapenda, mpaka supu inamwagika, unawekelea mpaka melon juu, unachukua maji unaweka hapa na soda hapa. Nimeona watu wakifanya hivyo. Unaangalia mtu hana discipline, ako na maji hapa na nini. Hata mzee mwingine tulienda mahali akaweka mguu ya kuku kwa mfu hapa. Akasema wacha niweke kwa haka. Pastor Ben nalirika no horoshi, wacha niweke hapa ni kule usiku. Na kuna watu wengine nyuma yako kwa line. You don't have discipline. You are a greedy person. Bwana asifiwe. Sasa hata chakula ikiwa kidogo nyumbani, si mtu mzima anashibaga akili. Ũngĩkorwo nĩ ũhũnaga nda, kama unashibaga tumbo wewe hauna discipline. Mtu yote anashibaga tumbo mpaka usema hunite, wewe ni mtoto. Hauna discipline. Mtu mzima anashibaga wapi? Kwa akili. You can eat very little and you're okay. Bwana asifiwe. Aya, nisalimie hivi katika jina la Yesu. Discipline. Tunajuaga mtu ana discipline wakati wa lack. When you have thing. So sasa mimi Sunday tumefanya fundraising na Mungu awabariki. Almost forget, nitasimama hapa tu kusema asanti. Nilifanya fundraising tukapata 1 million na 98 thousands. Target yetu ilikuwa ni 6 million. Wakati kwa hiyo lack lazima niwe na discipline. Nikisimama hapa nianze kupiga kelele niseme nini, ni kumaanisha mimi sijapitia. Wale watu hawajapitia, they become crazy. Uwe hata wamama wale hawana, wamelelewa na watu ambao wanawapatia kila kitu. Oh, mimi kwetu kulikuwa, huku si kwenyu. Huku ni kwa mzee mwingine. Kwetu kulikuwa na hii, kwetu kulifanyika.
Lazima uwe na discipline. Wakati wa lack ujue hakuna. Simuseme amina. Hebu some verse 4 nimalize. Verse 4. 2 Timothy chapter 2 verse 4. Hallelujah. Nataka tuchukue offering tumalize. Na kama kani yule alikuwa anatuelekeza ni kusikiliza tu, anasikiliza akapotea. Mstari wa 4. Okay. Some people just get lost. Verse 4, the Bible says, 2 Timothy chapter 2 verse 4, inasema, no man entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who has chosen him to be a soldier. Okay? Sasa hii ni lazima uwe na endurance. Usikubali kujichanganya. Bwana Yesu atukuzwe. The hardening process iko na kitu kinaitwa do not be entangled. Usijichanganye. Usiingie na mambo ambayo haifai. No one engaged in warfare or as a soldier entangles himself with the affairs of this life. Hiyo ni kujitenga. Ukitaka kuwa hardened vizuri, lazima ujue ni kitu gani nitawachana nayo na ni gani ambayo nitafuata. Bwana Yesu atukuzwe. Huyo sasa ni soja mzuri. Ako katika hardening process. They know what to entangle themselves with and what not to. Anajua kile atajiingiza ndani yake na kile atawacha. Maana huyu ni mtu anataka kutokea upande ule mwingine akiwa mshindi. Praise the Lord. Si Mungu atubariki. Na muwe askari wazuri. Amen. Na uwe Mkristo ambaye ako na nguvu na mizizi. Usiwe mtu ovyo ovyo. Na ukiona mambo magumu inakuja katika maisha, unasema I will go through this. Hii nitapita. Maana sio wewe peke yako, kuna watu wengine wamepitia mambo kama hayo na wakashinda. Haleluya. Muwe askari wema katika jina la Yesu. Praise God. Kuna mambo mengi ningeongea habari ya askari, but that was very very important to me, ya kwamba kila soja lazima apitie kitu kinaitwa the hardening process. Utolewe uraia. Ya, utolewe uraia. Watu wa kawaida hawawezi kupelekana na watu ambao ni askari. So unakuwa trained and you become hardened by this life. Na kuna watu ambao wamepitia na mambo hayo yote nimezungumza, upande ule mwingine wako na nguvu. Hawastuki stuki, hawaogopi ogopi vita, hawaoni mambo wanarudi nyuma, maana wamepitia mambo. Hii watu wote wanasikiaga, kanisa tuko na fundraising, anatoroka. Hiyo si soja. Asikia kanisa tunafanya mambo fulani, analala. Hata anatoroka. Huyo wao ni watu ovyo ovyo tu. Ni watu wako na problems nyingi. Hata wokovu wao, mizizi yao iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Soldiers wanasimama. A test of time. Wako na muda. Nasema mimi nimesimama na najua Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu moja last Sunday aliniambia, mimi nimekaliwa sana na mavitu niko nazo za kifedha. Nikamwambia umefanya vizuri kuja. Watu wengine wanatorokaga wakisikia hakuna kitu ako nayo wanatoroka. Lakini soja anaweza kumjua. I know soldiers. Ni watu ambao wanasema I am here. Bwana Yesu atukuzwe. This is my station. I know what I am doing. Mungu awabariki. Baba, ninabariki watu wako asubuhi ya leo na kuwanyoshea mikono ya baraka. Ninaomba ya kwamba utufanye tuwe askari wema. Tusiogope katika maisha, tusishindwe na vita, lakini tusimame hata wakati tunajaribiwa. Nabariki watu wako na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Let's appreciate the Lord for blessing us in Jesus' name. Nataka tuweze kujitolea sadaka zetu. Of course mnajua leo ni ibada ya kina ladies. Najua wako tayari kabisa. They are ready to do their work. Leta fungu la 10. Nikishamaliza nitaita chair lady atupatie matangazo machache alafu tuweze kuondoka. Ule wanatoa fungu la 10 na hii ndio account yetu ya kutoa 10%. This is what we use. Huwa tunatumia hiyo.
Account hiyo ndio yetu official. Mtu ambaye unatoa fungu la kumi kuja mbele tafadhali. You want to give your tithe, just come forward. Kuja mbele. Je, ni mbele? Yeah. Naona nasaidiwa, bahasha inakuja kwako. Kama unataka bahasha, asante. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, napokea sadaka hizi za fungu za kumi kutoka katika mikono ya watumishi wako hawa na kuwabariki na kuwanenea baraka. Na nanena baraka katika hii sadaka kwa sababu ni mbegu. Naomba ya kwamba mashamba, kazi ya mikono yao, biashara zao zikanawiri. I speak a blessing na kibali kikubwa katika mahali pao pa kazi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. So God bless you. Unaweza kama una hiyo bahasha weka kwa hiyo box, na kama ni kwa simu, Mungu akubariki. Unaweza kushika offering yako kwa mkono. Alafu mruhusu tu pia niulize tunapotoa sadaka zetu, kama uko hapa na you are not able to contribute on Sunday, nitakupatia nafasi na tena nikuombee baraka. Kama hukuweza kwa njia moja ama ile ingine, itakuwa ni vizuri. Inua sadaka yako nikuombee baraka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, twatoa sadaka hizi mbele zako this morning na kubariki madhabahu haya. Natangaza katika jina la Yesu, wapendwa hawa wabarikiwe. Na ni asante kwa sababu ya kutusaidia na kutubariki hata na mali ya kuleta katika madhabahu yako. I speak a blessing and favor, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Leo ni siku yangu ya kupumzika, kwa hivyo sina mambo mengi. After this service, hizo zingine ni kupumzika, kusikiliza na kuangalia wadada kile wanafanya. Itakuwa ya baraka. Si utokee tu. You bring your offering. Tokea ulete sadaka yako. Na account yetu iko hapo, wale mnalipa online. Na pia ile paybill pia ni yetu ya kutumia ya 436761. You can go and account uandike offering ama tithe ama thanksgiving. Itumie pia, haina shida. Lakini kuweka kwa account zinaenda direct to our account. All right. And the Lord bless you. The Lord bless you. Kuna mtu ambaye uko hapa as we continue doing that ambaye hukuweza kucontribute on Sunday. Sunday haukuweza kucontribute and you want to contribute. Hebu nione mkono. Kuna kitu ulikuwa ulete. Tuko chini, tulienda chini, just come. Kujeni. Na tuwekewe account yetu ya project in case mtu atake kuweka hapo. Hii ni pesa ya project. You are not able to contribute, kuja tu. Kuja tu ulete, nitakuombea baraka. Ni vizuri kuombea mtu. Hii ni ya project yetu ambayo tuko nayo. Weka account ya project. Anybody else ambao ulikuwa na kitu ya kutoa na haukuweza kuitoa kwa njia moja ama ile ingine? Alright. Wacha nipokee hizi kutoka katika mikono ya hawa dada na tutabarikiwa. Hizi ni za project. Asante. Baba, ninaombea wapendwa hawa baraka katika jina la Yesu this morning, hata kwa sababu ya kusimama hapa na kusema they are giving, hata baada ya sisi kufanya fundraising, na wakasema ya kwamba they will plant their seeds ili uwanja huu inapopatikana wahesabiwe. Inawabariki na kupokea hizi sadaka za project in Jesus name. Amen. Nazipokea, nataka zirekodiwe tu, zirekodiwe. So one of the, nisaidieni tu mtu mmoja, Mary, saidie tu. Mwandiko, nega kwandiko, Ngai amũrathime. Si mwandikwe tu na Mary. Yeah, mwandikwe na Mary. Nataka tusimame, tusimame tu niweze kumalizia hii service. Akaunti hii ukitaka kuweka pesa ya project, mnasikia tuko below na tunajaribu kuongea na viongozi tuone kama ni church tutahamisha, maana deadline yetu ya kuhamisha hiyo kanisa ni 1st of August, ama ni nini tutafanya kwanza, lakini tunaomba Mungu atupe neema. Semeni amen. May God give us the grace, especially atupe neema na kibali Na mwenye shamba katika jina la Yesu. Because we need to move. We need to move. Hatuwezi kukaa hapo tena. So if you want to take this account with you, unaweza kubeba. Ukipata kitu unaweka hapo na Mungu atakubariki. Amina. Inua tu mkono wako nikuombee baraka. Baba, katika jina la Yesu, nawachilia neema na rehema juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Na kutangazia wapendwa hao ya kwamba kila mmoja atashika baraka yako. Tunapowachana, tunawachana asubuhi ya leo, lakini tunaondoka hapa tukiwa tumejazwa kibali. Kama kuna mambo magumu ambayo tunapitia katika maisha, ambayo imetupiga, imetuingilia, naomba ya kwamba utatupatia ushupavu. Receive the courage in the name of Jesus. Na kama kuna hali ambayo unaona ni kama mlima kwako, natangaza ya kwamba itakuwa nchi tambarare. You will win in the name of Jesus. Nasikia sauti ya Bwana ikiniambia kuna watu hapa ambao ni zaidi ya washindi. Unaenda kuconquer. You are going to conquer and conquer in the name of Jesus. Na hizo vita ambazo umepatana nazo na hali gumu, Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Magonjwa itoweke, mashida itoweke katika maisha. In the name of the Lord, may you receive the favor of God. Pokea kibali hata wiki hii yote, mlango mpya ufunguke kwa ajili yako. Enda utende kitu ambacho hujawahi kutenda tena. This is your week. Natangaza hizo baraka juu yako in Jesus' name. Amen. God bless you so much. Enjoy yourselves. Na kama hauendi bali, turudi katika hiyo ibada. Leo ni ibada ya ladies. Wamama wetu, wadada wetu wote watatuongoza katika hiyo main service. Na after service immediately tunauliza wadada waketi chini. After service hakuna seminar ya saa 10 na huko. Tutakaa chini tuzungumziwe dakika kidogo na wale wapendwa wamekuja, na itakuwa vizuri sana. Amen. Immediately after service all ladies will come. Please, kama tumesimama hivyo, naona chair lady anasongea hapa. Almost ni kusahau chair lady. Kuja tutumlete tu kwa makofi, atupatie new some announcements ambazo wako nazo na tutabarikiwa na Bwana. Amen. Microphone iko hapa. Amen. Mkiondoka tuondoke kwa amani.
Bwana asifiwe. Tuweze kukaa chini kiasi na tutabarikiwa. Okay, tukiwa tumekaa chini, wacha tu appreciate our bishop. Amen. Kwa sababu hata kutupatia na.